Ametoa wito huo wakati akizindua usharika wa Nguruma na kuweka jiwe la pembe katika jengo la watoto wa shule ya Jumapili na ofisi ya usharika huo uliopo KKKT Dayosisi ya Meru, Jimbo la Magharibi. Amesema kuwa mara nyingi miundombinu hiyo imekuwa ikisahaulika na kuwawia vigumu watu wenye changamoto za kimwili kupata huduma stahiki na kwa wakati mwafaka.
Tunaitwa kukumbuka watoto na vijana, na katika ibada hii tumeona furaha ya jengo la watoto ambalo tumemshukuru Mungu na kupongeza usharika sana. Tumekumbushana umuhimu wa mambo ambayo yanasahaulika tangu majengo ya kanisa yanapojengwa, kuwa na eneo maalum la wale wenye matatizo ya mwili, kamati za ujenzi na washauri na mafundi ambao wanafanya wajibu huo sasa watoe kipaumbele kwa ajili ya wale ambao hawajiwezi kutembea kama sisi, ili nafasi hiyo ipewe kipaumbele kwa ajili ya sasa na baadaye.
Kwa upande wake, mkuu wa jimbo la Magharibi KKKT ambaye pia ni mchungaji kiongozi wa usharika huo Franaeli Isanja amesema kuwa washarika wamejitolea kuifanya kazi hiyo kwa moyo, huku mmoja wa wachungaji waanzilishi wa usharika huo ambaye pia ni mkufunzi wa chuo kikuu cha Tumaini Makumira, Mchungaji Elieshi Mungure akisema kuwa kupitia majengo hayo watoto watapata elimu bora ya kiroho na kimwili.
Tendo la kwanza kuweka jiwe la pembe katika jengo la Sunday School pamoja na ofisi ya usharika, na tendo la pili kwa ajili ya kuweka wakfu jengo la kuabudia pamoja na uzinduzi wa usharika. Hakika tumemwona Mungu kwa kazi nzuri hii na kwa jinsi ambavyo Bwana amewawezesha washarika hawa wa usharika wa Nguruma kuifanya kazi hii kwa moyo, kwa kujitoa, kwa hali na mali.
Kwa jinsi hiyo watoto wale wataweza kufundishwa neno la Mungu, maana ukiangalia sasa hivi ulimwengu wetu uko katika mabadiliko na watoto wanapata kufundishwa kwa njia nyingi. Kwa hiyo tusipokazana kufundisha kama kanisa, kuwafundisha watoto neno la Mungu ili waweze kupambana na kupambanua yale majaribu wanayokutana nayo, lakini pia mafundisho mbalimbali wanayokutana nayo.
Akihubiri katika ibada hiyo, mkuu wa idara ya vijana Dayosisi ya Meru Mchungaji Joshua Sumari amesema kuwa Wakristo wanapaswa kusimama imara na kuitetea imani ya kweli ya neno la Mungu, huku mwenyekiti wa jengo Tumsifu Mari na Victor Kahaya wakitaja mafanikio na gharama zitakazotumika hadi kukamilika kwa ujenzi wa jengo hilo.
Katika nyakati hizi sisi ambao Mungu ametupa neema kama Waluteri ambao tunaifahamu neno na kweli ya neno la Mungu, itusaidie kuwasaidia wengine ambao wanapotoshwa, mali zao zimepotea, wengi wamepoteza mali za familia. Mungu atusaidie ili kwamba tusimame imara kuitetea kweli ya neno la Mungu.
Tulipata wazo hili la ujenzi wa jengo la ghorofa mbili la darasa la Sunday School na ofisi za usharika mwanzoni mwa mwaka 2021, ambapo gharama za jengo hili hadi likamilike kabisa litagharimu kiasi cha shilingi milioni 500.
Usharika wa Nguruma umeendelea kukua kwa kasi katika Injili na kuongezeka kwa idadi ya washarika pamoja na maendeleo ya kiuchumi. Kwa sasa usharika una takriban washarika 300, watoto wa shule ya Jumapili Sunday School wanakadiriwa kuwa 100.
Katika uzinduzi huo imefanyika harambee ambapo zaidi ya milioni 11 zimepatikana ikiwa ni ahadi na fedha taslimu, lori mbili za mchanga na mifuko 80 ya saruji.